Lakini hapa kanisani nani anaokota mwenye mdomo mrefu asiye na imani? Bwana anasema bali kote huko humu kanisani hakuna mchunganishi ambaye hana imani, yumo. Mungu atubariki, tuwe na imani ya Kristo, imani ya kweli, tutashinda vita. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatupigani vita kwa njia ya mwili, bali katika roho. Paulo anasema nimepiga vita vizuri vya imani na mwendo nimeumaliza, na kaza mwendo ili kwamba ifike mbele ya nini ya thawabu. Tusimame. Mungu awabariki, awainue au katika imani, tuone mtu anabadilika kila kukicha, tuone mtu akibadilika kila kukicha. Tusimame katika imani, tusimame kumaliza ibada. Karibuni waimbaji, tuimbe mwabudu Mungu, alafu tuangalie. Nataka imani, mimi nataka imani, wewe unataka imani, sisi zote tunataka imani, kila mtu anataka imani. Imani haifichwi, wapendwa wangu. Imani ina nguvu ya Kristo, haiwezi kufichwa, lazima itaonyeshwa. Akitokea mtu mgeni.